Movie inaanza na jamaa mmoja anayejulikana kwa jina la Juan au Juan. Na huyu jamaa alikuwa ni maskini kwelikweli, na alikuwa na struggle kinoma kwenye maisha yake, na alikuwa hawezi hata kulipa hela ya kodi ya geto lake alilokuwa anaishi. Mshikaji alikuwa ni mchoraji, jua artist, unajua tena, msanii wa kuchora. Kazi yake ilikuwa haimpi hela ya kutosha, na mara nyingi alikuwa anaonekana yuko mtaani anachora. Hata siku hii sasa alikuwa anaonekana akimchora portrait ya msichana mmoja mrembo kwelikweli. Na alivyomaliza yule msichana kama amefurahia kweli picha yake ambayo jamaa amechora, yani iko very realistic. Sasa ile amemaliza tu anataka kuanza kuchora painting nyingine, gari ya thamani kweli kaja mbele yake bwana. Ndani ya gari ile ilikuwepo na jamaa mmoja ambaye ni tajiri kwelikweli. Kwenye kijiji chao alikuwa ndo tajiri vibaya mno. Lakini Juan alishangaa sana. Huyu jamaa pembeni yake alikuwepo demu mmoja mrembo kwelikweli. Na huyu demu si mwingine alikuwa ni ex girlfriend wa bwana Juan, ambaye alimwacha Juan kwa sababu ya umaskini wake ili aishi na huyu jamaa bwana. Ili jamaa likamletea dharau kwelikweli pale Juan, likamrushia hela pale na kumwambia, kijana, hela hizo zitakusaidia kunywea chai bwana. Ah, kibunda yani. Kusema kweli bwana Juan akawa hajafurahia kabisa ile dharau aliyoonyeshwa. Akakusanya vitu vyake pale na kibunda akachukua bwana. Akaenda moja kwa moja mpaka kwenye gari lake. Hilo gari sasa ukiliangalia, ukiligusa tu gari vitu vinadondoka, milango inaanguka, si mchezo yani. Akaingia ndani ya gari yake huyo akasepa bwana. Jamaa kama amefika mtaani kwao, na ule mtaa wao ulikuwa na wasanii wengi sana wa kuchora. Yani huu unaweza ukaita mji wa painters, yani wachoraji yani. Sasa ile anakaribia getoni kwake akakutana na mwenye nyumba yake. Mwenye nyumba yake anamkimbilia anamwambia, "Oya, kodi yangu hujanilipa mpaka leo. Leo tarehe 15, ya mwezi uliopita hujanilipa, mwezi huu wenyewe hujanilipa." Bwana John akatoa hela na kumrushia mwenye nyumba bwana. Mwenye nyumba alivyohesabu akamwambia, "Oye, hii hela haijatosha hii. Hii ni ya mwezi uliopita tu, bado ya mwezi huu." Lakini Juan akamwambia kwamba nitalipa baadaye, usijali mzee. Mzee akamind kwamba unajichagulia wewe utalipa lini eh? Akachukua chupa ya maji na kumrushia Juan. Juan akaidaka kwa hasira. Juan kama alikuwa anataka kumrushia hivi. Unadhani atakuwa amemrushia? No, Juan alikuwa ni mtu anayeokota chupa pia kwa ajili ya kuuza bwana. Akachukua ile chupa yake akaiweka chini na kuikanyaga kanyaga, akaihifadhi kwa ajili ya shughuli zake za kuuza chupa bwana. Hadi mwenye nyumba akamcheka bwana, kumwambia kwamba unaishi maisha ya kimaskini sana mdogo wangu. Kuokota chupa ni umaskini. Sasa bwana, Juan akawa ametoka na kwenda kwenye gallery. Gallery yani sehemu ambapo anaonyesha picha ili aweze kudisplay picha zake alizozichora, painting zake sasa. Lakini alipokutana na director wa pale, yani mmiliki, jamaa akanamwambia kwamba haiwezekani wewe picha zako kuonyeshwa hapa. Kama vipi toa mpunga. Juan akazama mfukoni akampa mpunga jamaa, lakini jamaa akamwambia hii hela haiwezi kukava hata nafasi ya kuweka picha ndogo kama passport size. Toa hela ili picha zako ziweze kubandikwa. Sasa unajua kufanya exhibition lazima picha upate sehemu kubwa uweke picha zako zionekane vizuri na nini, unajua hivyo yani. Jamaa akamwacha Juan pale na yeye akaanza kupanda ngazi kupanda juu, lakini Juan hakumwacha mshikaji, akaendelea kumfuata bwana, akimuomba kwamba tafadhali naomba uonyeshe sanaa yangu na mimi watu waione. Lakini yule jamaa akamwambia kwamba oya, wewe sikiliza kwanza, hivi unajua kwamba michoro yako ni takataka eh? Lakini Juan akamwambia sikiliza bosi, mimi nimeimprove sana sasa hivi michoro yangu ni mizuri kweli, hata girlfriend wangu Tian anajua na anapenda sana artwork zangu. Sasa subiri, naomba nikwambie kitu. Huyo Tian ambaye ndo girlfriend wa jamaa ni kipofu bwana. Sasa jiulize jamaa kwa nini anamwambia bosi hapa kwamba Tian girlfriend wake naye amependa zile artwork zake bwana. Anyways, haituhusu. Lakini Tian alipoteza uono wake, yani uwezo wa kuona miaka kadhaa iliyopita kwa sababu ya gonjwa fulani ambalo alilipata kipindi hiko. Jamaa akamwambia hivi, wewe ni mpuzi eh? Una depend kwa girlfriend wako ambaye haoni, alafu unaniambia mimi kwamba hata yeye anazipenda artwork zako. Akamwambia njoo nikuonyeshe hapa. Akasogea kwenye picha moja ambayo amechora kiazi, akamwambia umeona hiki kiazi kilichochorwa hapa kinanipa njaa mimi. Hii ndiyo maana ya sanaa. Nikikiona hichi kiazi kwenye picha ninaona njaa kabisa yani. Sasa wewe unachora nini? Yale maneno yalimuumiza kwelikweli Juan. Lakini upande wa pili Tiana ambaye ndo girlfriend wa jamaa, kwa sababu ya uwezo wake wa kuona alikuwa hawezi kufanya kazi nyingine yoyote. Akawa amepata kazi saluni ya kuwafanyia massage watu wanaokuja kunyoa pale.
Binya binya mabega nini, shika vitambi. Lakini kwa sababu alikuwa haoni, hawa jamaa walikuwa wanafanya vitu vya kipuuzi sana. Mara wanamshika kalio, mara nini. Yani basi tu wamchokoze. Si unajua tena wabongo yani. Ni wabongo hawa kwani? Oya, hivyo hivyo. Siku moja Juan anafika pale akawakuta wale jamaa wakiwa wanamkorofisha girlfriend wake. Akasema leo nitawaonyesha mbwa nyie. Sasa jamaa wakati wao wanatoka, Juan akiwa amesimama pale mlangoni, akawashika makalio wanaume wazima wale. Wakashtuka kinoma, unatushika makalio dogo? Unaleta stori gani hizo? Walivyogeuka, Juan akaambia, ehe, mnajisikiaje na nyie baada ya kushikwa? Mmekuwa mkimshika huyu binti kila siku, nyie mnajisikiaje? Alijua jamaa wangejisikia vibaya kwa matendo yao, lakini washikaji wakasema, wewe boya nini? Sisi wanaume unatushikaje makalio? Wakamtandika pale bwana, wakampiga kweli yani. Sasa baada ya kupigwa pale, tunaona Juan pamoja na demu wake wakawa wameenda geto sasa kwa mshikaji bwana. Na walipofika pale akiwa anatibiwa vidonda vidonda na demu wake, Juan akabidi aanze kuongopa pale kwamba nimewatandika kwelikweli na sijawaonea huruma hata kidogo. Tian akasema hata mimi nimesikia bwana wakiwa wanalia kwelikweli. Yeye kweli alijua kwamba wale jamaa ndio walikuwa wanalia, kumbe alikuwa analia bwana ni Juan mwenyewe. Jamaa akawa analia sauti za wale washikaji ili tu girlfriend wake asijue kwamba kapigwa yeye bwana. Sasa baadaye bwana Juan akatoa boksi la zawadi na kumwambia kwamba leo nimekuletea zawadi mpenzi wangu. Na ndani ya lile boksi kulikuwa kuna viatu. Tian alivyovijaribu vile viatu alivipenda kwelikweli na alifurahi kuona boyfriend wake anamjali hata kumnunulia zawadi ya viatu. Sasa wakainuka pale akiwa amevaa viatu vipya na kuanza kudance wakiwa wameshikana kiuno. Ile Juan anainama ili aweze kumchumu. Tian akamwambia, subiri kwanza. Unajua watu wasioona huwa wanakuwa na hisia kali sana. Akasema mbona kama kuna mtu mwingine humu ndani? Juan akamwambia ni kweli, hujakosea. Ni rafiki yangu huyo ambaye amefukuzwa hajalipa kodi getoni kwake. Sasa nikamwambia uje ukae kwangu hapa siku mbili tatu. Na Juan akamwambia rafiki yake, oya, hebu ficha macho mwanangu, mimi ni mchumu shemeji yako hapa. Lakini Tian yeye alikuwa hayuko comfortable kuchumiwa huku jamaa akiwaangalia, yani unajua tena. Akaamua kuondoka bwana. Baadaye bwana Juan pamoja na rafiki yake wakawa wameenda kwenye rooftop ambako wakawa wamekaa pale, wakawa wanapiga vyombo, wakawa wamekunywa vyombo vibaya mno mpaka wakazimia pale. Ghafla muda mfupi baadaye spaceship, yani ile kama ndege ya aliens, ikawa imefika pale kwao bwana, iko juu yao. Bwana Juan akawa ameamka huku ameshtuka kweli kweli. Akajaribu kumwamsha rafiki yake, lakini rafiki yake alikuwa amelala vibaya 444. Kumbuka amepiga mapombe vibaya mno jamaa, manake yani ukijumlisha usingizi na kulewa ni balaa yani. Ghafla ile dude likaanza kufungua mlango bwana. Ghafla mwanamke mzuri akatoka kutoka juu kule. Na huyu alikuwa anaonekana kama character kwenye cartoon, unajua alivyokuwa anaonekana ni kama kikatuni katuni fulani hivi. Akanyosha mkono, wakashuka tena wanaume wawili bwana. Hawa walionekana kama wamekuja ile eneo kwa ajili ya kuja kuchora na wenyewe. Hawa nani? Hawa aliens. Sasa bwana akawa anajaribu kupiga picha ya hawa watu. Tuwaite watu, sijui tuwaite aliens. Akawa amesahau kwamba simu yake ilikuwa na flash. Ile kupiga ile picha, flash ile ikawamulika. Wale jamaa wakashtuka bwana. Walivyoshtuka wakapotea haraka sana na wakaondoka na ile spaceship yao ile. Lakini kwa bahati mbaya walikuwa kuna kitu wamekidondosha pale. Sasa Juan ikabidi aende kukiangalia ni kitu gani kile. Akawa amegundua ile ni peni. Akawa amefurahi sana, akamwambia, aisee, nimepata zawadi nzuri kweli kweli. Akaichukua kwa ajili ya kwenda kucholea. Jamaa akatoka na kwenda zake kulala kama kawaida. Sasa ilipofika asubuhi akamwamsha rafiki yake. Anaitwa Sheken huyu jamaa. Lakini yeye alikuwa anakumbuka kila kitu kilichotokea usiku uliopita. Akamuelezea rafiki yake, lakini rafiki yake akawa anamcheka kwamba hivi wewe una akili kweli? Jana ulilewa sana Juan. Na hakuna unachokumbuka wewe. Rafiki yake akamwambia, wewe jamaa ulikuwa unaota vitu vyote hivi. Nao aliens unaowazungumza ni uliwachola mwenyewe kabla hujaenda kulala. Angalia, akamwonyesha ile picha ambayo Juan mwenyewe alichola aliens wale watatu. Sasa Juan akawa anajiuliza, I say anyways, akasema naamini rafiki yangu atanielewa bwana. Kama kawaida, asubuhi ilipofika jamaa akatoka zake kwenda kule mjini kwa ajili ya kuchola watu apatepate mpunga kama kawaida. Sasa akati anaendelea kumchola dada mmoja pale akiwa amekaa anampiga painting yake, penso yake ikavunjika bwana. Sasa akati anatafuta rangi nyingine ya ile penso akawa haoni bwana. Akawa ameiona ile peni ya aliens ile ambayo aliokota usiku ile. Akasema, umeona sasa hadi peni ipo.
Umeona? Akaichukua bwana, na ili aweze kuitumia kupaint. Kwanza akaijaribu bwana kwenye karatasi tofauti bwana, akachora hivi duara bwana, akaona iko mukide, lakini ghafla lile duara likaanza kucheza cheza bwana, likabadilika na kuwa jiwe, jiwe moja zuri sana. Akashtuka kweli kweli. Ili aweze kuconfirm kilichotokea, bwana Juan ikabidi achole apple. Sasa baada ya kuchora lile apple na lenyewe likabadilika likawa real, akalichukua akaling'ata kujaribu kwamba macho yangu yanaona kweli au niko usingizini bado. Oya, kumbe ni apple kweli bwana. Na hapa kama ameshajua kwamba ile peni akichora kitu chochote kinakuwa kweli. Oya, kazi kaishia pale pale, akakusanya kila kitu, akachukua lile apple akaweka mfukoni, akasepa. Akamchukua rafiki yake na kuingia naye ndani kwenda kumwambia kila kitu kilichomtokea bwana. Na akamuonyesha ile peni na kumwambia umeona hili jiwe pamoja na hili apple, mimi nimechora vimetokea. Jana nilikwambia ukanibishia. Rafiki yake kuona vile, kama kawaida alikuwa muamini. Akamshangaa, hivyo jamaa una akili kweli wewe? Akaanza kumjoke pale na mletea dharau. Jamaa akala lile apple lote kumwambia umenunua hapo afu unakuja kuniletea stori zako za kubumba bumba hapa. Sasa ili kuweza kuprove kile kitu, Juan akamwambia subiri nikuonyeshe. Akachola mfano wa dhahabu kwenye karatasi bwana. Lakini kwa bahati mbaya ule mchoro haukubadilika haraka kiasi kile. Rafiki yake akamcheka kweli, akachukua lile karatasi na kulitupilia nje huko dirishani bwana. Sasa muda huo ghafla akasikia mtu analia. Unajua ukirusha kitu gizani kikamkuta mtu unasikia sauti tu. Walivyotoka kuchungulia, yani mimi nimetupa karatasi afu mtu analia. Wakashangaa baba mwenye nyumba anavuja damu bwana. Anawalalamikia, kwa nini mmenipiga na jiwe? Mzee anashuka chini kuliangalia lile jiwe lenyewe, kumbe ni kile kipande cha dhahabu. Akamwambia hamna kitu mlichokifanya, samahani, ni mimi nimekosea. Akachukua lile jiwe na kuliweka mfukoni akasepa bwana. Sasa hapo ndipo rafiki yake na Juan akaona kabisa kwamba Juan alikuwa anaongea ukweli bwana. Akamwambia bro, hebu chora lipicha likubwa la dhahabu, kama litatokea hilo mimi ndo nitaamini. Jamaa akachora bonge la dude. Oya, dakika sifuri ile dhahabu ikatoka ya mduara kubwa kweli kweli yani. Sasa hao wawili walikuwa wajinga kwanza, kwa sababu walikuwa wanaishi kwenye kageto kadogodogo. Bwana Juan akaamua kuchora bonge la mjengo yani, ili wapate nyumba ya kuishi. Oya, ghafla lile jengo likadondoka katikati ya barabara. Watu wakashtuka wakakimbia pale, uoga mtupu. Unajua watu wanasema hii ni nini kilichotokea? Muda huo huo polisi wakafika pale bwana, na wao wakawa wamechanganyikiwa kwa sababu polisi walikuwepo eneo lile muda mfupi tu uliopita, kama 1 hour ago walikuwepo pale bwana. Eti sasa hivi tayari hapo pamekuwa na mjumba mzuri kweli kweli. Nani ambaye amejenga hii nyumba? Au nani kaileta? Imetoka wapi hii nyumba? Walipofika pale wakaanza kugonga mlango. Odi, nani mwenyewe? Oya, huo mjumba ni mzuri, mlango ni mkali, ni mzuri vibaya mno. Lakini muda huo Juan pamoja na rafiki yake walikuwepo pale. Wakajua kabisa kwamba hapa wamefanya makosa. Kwa nini wameamua kufanya vile bwana? Sasa Juan akaanza kuhangaika namna gani wanaweza kafuta, na alikuwa hajui anaweza kafutaje na ile peni. Bahati nzuri baadaye akagundua kuna button pembeni ya ile peni bwana. Alivyoibofya ile button ikawa imemsaidia kuanza kufuta ule mchoro wake kwenye karatasi. Akafuta kila kitu. Ghafla bwana, polisi wakiwa wameingia kwenye ule mjengo pale wanaangalia, ule mjengo ukapotea bwana. Kila mtu akawa anashtuka. Hii ni nini kinachotokea? Mbona tuelewi jamani eh? Sasa walivyorudi getoni kwao, rafiki yake na Juan akamwambia, oya sikiliza, tuachane na mambo ya nyumba, tunatakiwa tuchole pesa, tupate pesa nyingi tukanunue nyumba ili tuweze kutumia na kufanya vitu vya luxury. Rafiki yake akaandika yuan milioni 200. Jamaa alikuwa na tamaa yani, hela nyingi kinoma hizo. Sasa baada ya kuandika hivyo, bahati mbaya ile peni haikukubali bwana, ikazitoa zile namba walizozichora na kuziweka hewani, namba tu kama namba bwana, sio hela tena. Sasa bwana Juan akachukua peni na kwa umakini wa hali ya juu akaanza kuchora mabunda ya hela pale na sekunde 2-3 kadhaa baadaye, oya, mapesa yakaanza kumwagika pale, hata lile eneo lao likawa dogo halitoshi hadi zikawa bana pale. Sasa baadaye tunamwona mwenye nyumba akiwa anawalalamikia wale wasanii waliopanga maeneo ya nyumba yake bwana, kwambia nyie ni wachafu. Ghafla bwana, msichana mmoja akatoka pale na kumwambia kwamba we mzee wewe, mbona kila siku makelele makelele? Lakini mwenye nyumba hakumvutia upepo yule dada, akamwambia acha upuzi wewe, kila siku unaingia na mwanaume mwingine unatoka na mwanaume mwingine, yani malaya mkubwa wewe. Ghafla Kwa mbwembwe na bashasha za maana, bwana Juan akawa amekuja pale na rafiki yake, wamepiga nguo fulani hivi kama maclown hivi, wakizani kwamba hizo nguo ndo za matajiri yani, lakini kumbe nguo za wachekeshaji. Umeona, wakionyeshea pale kwa watu bwana kwamba wao ni matajiri. Sasa bwana Juan akawa ameajiri wadada ambao wameshika briefcase za pesa za kutosha yani, na kumkabidhi mwenye nyumba, alafu akachukua maiki na kuongea, sikilizeni, sikilizeni niwaambie, hii pesa ninayokupa ni kodi ya miaka 100 ijayo. Yaani jamaa akajilipia kodi mpaka atakapokufa. Kudadadeki. Huyu jamaa ni mshenzi kweli kweli. Oya, mwenye nyumba alishtuka kweli kweli. Alikuwa hana idea kwamba huyu mpuuzi amepata hela wapi. Jana tu tulikuwa tunateseka naye, lakini leo anaanza kuniletea jeuri na dharau kiasi hiki. Lakini bwana Juan hakumaliza pale. Baadaye muda mfupi tu akaona magari ya kifahari kweli kweli. Na pembeni yake akiwa na demu watatu kwa ajili ya kumbembeleza. Akatoka pale na kuchomoka moja kwa moja hadi kwenye kampuni ya real estate ambayo inauza na kujenga nyumba za kifahari kweli kweli. Alipofika pale bwana, akamkuta ex girlfriend wake akiwa na yule mumewe yule sasa, wakiwa wanatafuta nyumba pale. Lakini jamaa alikuwa anagoma kumnunulia mwanamke wake nyumba ambaye ndo ex wa bwana Juan ya milioni 15 Juan. Lakini Juan alipofika pale akasema, secretary, kwa dharau kweli kweli, ninataka nyumba ya gharama kuliko nyumba zote hapa. Wakamwambia nyumba ya bei ya chini zaidi ni milioni 15, lakini nyumba ya bei ya juu zaidi ni bilioni 200. Nataka hizo mbili za bilioni 200. Oya, demu wake alishangaa kumuona jamaa yuko vile yani. Na kwa bahati mbaya Juan akaleta hela zote cash mkononi yani. Na pale sasa yule ex girlfriend wake akaanza kushangaa huku akijilaumu, kwa nini niliamua kumwacha Juan nikaja kwa huyu mpuuzi ambaye hawezi hata kununulia nyumba ya milioni 15. Usiku ule sasa Juan akaamua kumchukua girlfriend wake yule asiyeona na kwenda kumfanyia surprise ya maana kweli kweli. Na baadaye akamsimamisha na kumwambia, naomba uguess, yani utabiri ni nini kiko mbele yako. Lakini yule mwanamke wake akamwambia, sikiliza, ninajua nyumba ya bilioni 200 iko mbele yangu. Akamwambia, he, umejuaje? Akamwambia, mbona kila mtu anaongea kuhusu hilo? Mimi nimesikia huko mtaani wanasema umenunua nyumba ya gharama zaidi kuliko mtu mwingine, na vitu ambavyo umekuwa ukinunua kila wakati. Unanunua magari ya thamani, unalipa watu hela bila hata kuangalia, bila hata kuhesabu. Yani habari zako ziko kila sehemu. Lakini Juan alijua kabisa kwamba surprise yake imeharibiwa, lakini akasema hamna noma. Akaendelea na sherehe za kumpokea mwanamke wake kwenye jumba lao la thamani kwelikweli. Oya, pale kulikuwa kuna bendi ya gharama ambayo ameleta pale, wakawa wanampigia mziki wa maana huyo mwanamke wake akiwa anaingia pale. Yani jamaa alimthaminisha kweli mwanamke. Imagine wewe una demu wako ambaye mmesota wote huko, alafu ukipata vihela kidogo tu unamwacha mwanangu, unaenda kuchukua mademu wa Sinza. Da, sasa kwa sababu alikuwa haoni, Juan alikuwa ameajiri mwanamke mwingine kwa ajili ya kutoa maelekezo ya kila kitu. Yaani Tiana kila anapokanyaga yule mwanamke anaelezea kwamba hapo kuna tiles ya milioni 200, hapa kuna chandelier, sijui chandelier, sijui chandelier, utajua wenyewe. Huu mlango ni umetengenezwa kwa dhahabu. Lakini muda huo bwana Juan kwa sababu anampunga akapropose, yani akamuomba amuoe Tian. Lakini Tian alivyoona jamaa ana propose akageuka na kuanza kuondoka bwana. Oya, Juan akamkimbilia na kumwambia, oya vipi, kwani unanifanyia hivyo? Kwani unipendi? Lakini Tian akamwambia, ninakupenda. Shida ni huo utajiri uliokuwa nao. Wewe umeshakuwa tajiri, unawezaje kuwa na mwanamke kama mimi nisiyoona? Huwezi kuwa na mimi. Najua wenzako watakucheka maisha yako yote kwa sababu ya upofu wangu, na kwa sababu una hela nyingi kwa sasa, itakuwa ni ngumu wewe kuwa na mimi tu, utakuwa na wanawake wengine pia. Unaweza ukachagua mwanamke mwingine yeyote unayemtaka. Lakini Juan akamwambia, mimi sio tajiri mpenzi wangu. Utajiri wangu wote niliopata umekuja kutokana na sanaa yangu ya kuchora. Sasa bwana, Juan ikabidi aanze kumwelezea kuhusu magic pen, peni ya maajabu. Akamwelezea kila kitu. Na Tiana alivyoelewa akamwambia, sawa, sikiliza, ili niweze kukuamini zaidi kama kweli hiyo peni yako inafanya kazi, basi nicholee macho mimi niweze kuona. Hapo sasa changamoto. Lakini Juan kama ipenda hiyo idea akasema hiyo ni idea nzuri kweli kweli.
Basi ndo kafanya hivyo. Basi siku ya kwanza kuchora ikawa imefika, rafiki yake akawa ameshika portrait ya mwanamke mmoja maarufu ana macho mazuri kweli kweli, ndo akawa anataka girlfriend wake ndo awe na hayo macho bwana. Akaanza kuchora bwana. Sasa baada ya kumaliza kuchora, wakawa wanasubiri macho yatoke yaingie kwenye sura ya nani, ya Tian, aanze kuona. Lakini kwa bahati mbaya yale macho yakaja kung'ang'ania kwenye bega la yule rafiki yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye si ndo alikuwa ameshika ile picha. Hayakuwa machoni kwa rafiki yake, lakini yalijigandia kwenye bega la jamaa bwana. Jamaa akachanganyikiwa kweli kweli. Ikabidi sasa Juan aanze kuyafuta yale macho bwana, yakapotea kabisa. Sasa wakaanza kujiulizia kwamba kwa nini tusichole sura nzima? Akasema what if hiyo sura nzima na yenyewe ikaja ikaonekana ikatoka peke yake sura kama sura. Wakasema basi tutauchora mwili mzima wa Tiana bwana. Akaanza kuchora bwana, akachora. Ile painting ilimchukua muda mrefu sana, zaidi ya masaa 5 kuweza kumaliza, na uzuri akameka na macho na kila kitu yani. Ikawa imefika masaa 5 na kuanza kusubiri sasa, lakini hakuna kilichotokea. Baada ya muda Tiana akamind bwana, akatoka na kuanza kuondoka. Oya, ghafla alipofika mlangoni akadisappear, na alipodisappear tu, oya, ile picha ikaanza kubadilika pale. Ghafla Tiana huyo hapa akiwa na macho anaona vizuri, na Tiana sasa anaona bwana. Ilikuwa ni furaha kweli kwa hawa wote. Baadaye Juan ikabidi aanze kumchukua kumpeleka sehemu za gharama, anamuonyesha kwenye balloons, yani ile hot air balloon, yani oya, binti akaanza kuenjoy maisha. Na yule rafiki yake naye akapata demu bwana. Huyu demu alikuwa ni TikToker, yani mtu wa mitandaoni maarufu kweli kweli. Maisha yakawa mazuri kweli kweli. Maisha yao yamebadilika sana yani. Na kwa mara ya kwanza bwana Juan akawa amepata nafasi ya kuexhibit, yani kuweka picha zake kwenye exhibition, na picha yake ikaanza kufanyiwa mnada bwana. Watu wakawa wananunua kwa hela nyingi kweli kweli picha zake. Sasa alishangaa siku hiyo, picha yake ikanafanyiwa mnada, watu wanapandisha tu dau bwana. Mimi milioni 200, milioni 300, milioni 350, milioni 353. Jamaa alishangaa. Alifurahi kweli kuona kile kinachotokea. Lakini kuna kitu kimoja alikuwa hajakijua bwana, cha muhimu kweli kweli. Wao walijua kwamba vitu vyote ambavyo vilikuwa vinatokea ni vitu ambavyo akichora tu vinatokea pale pale. Kumbe vile vitu alikuwa akichora yeye hapa vinapotea upande mwingine ambako hajui yeye wapi vinakopotea. Vinakuja kwake yeye anapata, mtu mwingine kule anakosa. Maana yake hata macho ya Tiana bwana. Kumbe Tiana alivyopata macho, kuna mmoja ya wasanii muhimu sana nchini kwao kule akawa ameanguka ghafla akiwa stejini anaimba pale pale akapata upofu. Oh, hilo jambo lilienda viral vibaya mno, watu wakawa wanashangaa, wanajua ni nini kilichotokea, huyu amelogwa. Unajua tena watu wakihojiwa kila mtu anaongea anachokijua yeye bwana. Hata zile pesa ambazo walizipata wakati wanachora haikutokea tu, zile hela zote ziliibiwa kutoka benki, yani zilichomoka na kupotea benki. Hata magari aliyoyachora jamaa, kuna watu walikuwa wako barabarani wanaendesha gari, ghafla gari ikapotea, jamaa wakaanza kusugua makalio kwa sababu walikuwa kwenye spidi ya maana yani. Polisi wakaanza kutafuta sasa kujua ni nini kinachoendelea. Lakini bwana Lee Chong Yi, yani yule bwana wa ex girlfriend wa Juan, akaanza kuwa na wivu na kipala chake mpuzi huyu. Tutamwita Kipala huyu. Kipala akaanza kujiuliza kwa nini Juan amekuwa tajiri haraka kiasi hivyo. Aliposikia taarifa kwamba benki wameibiwa hela, akapiga simu polisi na kuambia kwamba aliyeiba hizo hela ni Juan. Ingawa hajui kwamba Juan ni kweli ameiba hela au la. Akaambia kuna mtu alikuwa tajiri ndani ya usiku mmoja tu, ninadhani huyo ndiye aliyeiba hizi pesa. Polisi kusema kweli wakaanza kuwa na wasiwasi na Juan. Wakaenda kule ambako Juan alinunua nyumba bwana, kwa sababu alipeleka cash. Wakaanza kuangalia serial number ya zile hela, wakagundua kwamba zile hela zilizopotea ndizo hizo hizo ambazo Juan alienda kununulia nyumba na vitu vyake vingi vya thamani bwana. Basi wakaenda kumkamata bwana, na bahati mbaya jamaa alikuwa yuko katikati ya auction, yani ile uuzaji wa picha zake, akati watu wananunua paintings zake bwana. Sasa polisi wakawa wamemchukua na kumweka chini ya ulinzi, wakawa wanamuhoji pale. Akasema mimi sijaiba kitu chochote, tafadhali mimi sio mwizi. Akamwambia sisi tuna uwezo wa magic kidogo, yani mazingaombwe fulani hivi, lakini walikuwa hawaonyeshi au hawakusema kwamba ni peni iliyowasaidia. Akasema uwezo wetu wa kuchora vitu ndo unatusaidia sisi tupate pesa bwana. Akamwambia polisi kwamba uliza chochote mnachotaka, sisi tutafanya kitokee sasa hivi hapa. Polisi mmoja sasa akasema mimi ninahitaji Ferrari. Juan pamoja na rafiki yake wakamwambia aya, geukeni. Wakaanza kuchora pale kwa kutumia ile peni bwana. Ghafla Ferrari katokea pale pale kituo cha polisi, nyekundu kali kinoma yani.
Polisi wakashangaa kwelikweli, kwa sababu pia polisi walikuwa hawana evidence yoyote kuhusiana na wizi ambao jamaa wanafanya. Ikabidi wawaachie tu. Sasa usiku ule wakiwa kwenye jumba lao la thamani, ghafla mlango ukagongwa, wakakimbia wakijua kwamba ni polisi. Mlango ulipofunguliwa, kumbe alikuwa ni yule ex girlfriend wake bwana, yule ambaye alimkataa jamaa kwa sababu ya mali za Kipala. Akawa amekuja anatia huruma mwenyewe pale, Akaambia, naomba unisamehe sana, nilikuacha kwa sababu ya umaskini wako na nilikuwa najali pesa tu, lakini sasa hivi nina realize kwamba wewe ndiye uliyekuwa mwanaume wangu sahihi wa maisha yangu. Sasa mimi nataka niachane na mume wangu, nirudi kwenye familia yangu Juan. Na ninakwambia na kuhakikishia ukweli Juan kwamba bado ninakupenda. Lakini kwa bahati mbaya muda ule bwana Juan alikuwa amelewa bwana. Na huyu mwanamke alipokuja kuomba msamaha, Juan akamwambia, mbona mimi hujanikosea chochote? Hujanikosea lolote, wala usijali, mimi nishakusamehe. Sasa katika mazungumzo yao, kwa sababu ya kile kinywaji pia, ghafla bwana Juan akaanza kulopoka bwana. Akaanza kuelezea utajiri wake ameupateje. Ile peni na nini, na akamuonyesha ex-girlfriend wake ile peni. Asijue kwamba kwenye nguo ya ex-girlfriend wake Kipala aliweka kamera, na Kipala alikuwa anaona kila kitu kinachoendelea. Na akawa amejua kwamba kuna ile peni ya maajabu, the magic pen, ambayo inamsaidia jamaa kupata utajiri. Na sasa akaamua kufanya jambo bwana. Lakini upande wa pili tunaona polisi wakiwa wanajadiliana kuhusu ile Ferrari ya ajabu iliyotokea. Kumbe hiyo Ferrari ambayo ilitokea pale kituo cha polisi ilikuwa ni Ferrari ambayo iliwekwa kwenye maonyesho ya magari sehemu fulani bwana. Imepotea ghafla tu na ndio hiyo imekuja kuonekana kwenye kituo cha polisi. Sasa bwana, polisi baada ya kugundua hivyo ikabidi watoke moja kwa moja na kwenda nyumbani kwa bwana Juan na kumwambia Juan, kuna tatizo hili na hili na lile na lile. Vitu vya watu vinapotea, wewe ukifanya maajabu yako huku. Sasa tunaomba utupe kifaa kinachokusaidia kufanya maajabu. Na kwa sababu kutakuwa hakuna evidence yoyote, sisi hatutokukamata. Sawa? Sio kesi, ila unatakiwa utukabidhi hicho kifaa. Juan akasema msijali, akawachukua na kuwapeleka kwenye sanduku lake ambalo alikuwa anahifadhi ile peni yake ya maajabu bwana. Na akafungua mle, oya, peni haipo. Akashangaa vibaya mno. Lakini kumbe peni ilikuwa imeshafika mikononi mwa bwana Kipala. Imefika mikononi mwa mtu muovu zaidi. Oya jamaa, kitu cha kwanza tu akapata chopa, na akawa anachora vitu vya ajabu ajabu akiwa juu ya chopa, ambavyo alikuwa anataka vitokee kama majengo ya ajabu, yani michoro mizuri kweli kweli. Oya, akapata hayo maeneo na hiyo mijengo mizuri kweli kweli, na akawa ametengeneza mji mkubwa kwa ajili yake peke yake ambao ulikuwa ni wa kihistoria, ile zile wanaita ancient China houses. Na akamchukua mkewe yule yule aliyomsaidia kuiba hiyo peni na kumfunga kamba huku akimtesa kweli kweli. Jamaa akachola mwanamke mzuri kweli kweli kutoka kwenye cover la magazine, la fashion lile, na yule mwanamke ili aweze kumuoa mwanamke huyo mzuri. Sasa huyu mwanamke muda huo alikuwa yuko kwenye mashindano ya umisi. Ghafla pale pale stejini akapotea bwana, akatokezea kwa bwana Kipala. Sasa shida ya bwana Kipala, yeye alikuwa anafanya vitu kwa ukubwa kweli kweli, yani kitu kilichowafanya polisi waweze kumtrack haraka sana na kumkamata, kujua kwamba huyu anayefanya upuuzi ndio huyu jamaa aliyemuibia bwana Juan. Sasa bwana, polisi walipofika pale na kumwambia, ndugu yangu Kipara, sikiliza kwanza, kila kitu unachokifanya ni kama unaiba, kwa sababu ukichora kitu hapa kinaenda kuchukuliwa kitu cha mtu ndo kinakuja kwako hapa, na wewe unafanya hivyo vitu kwa ukubwa kweli kweli, maana yake unawaathiri watu wengi sana. Lakini Kipala alikuwa hataki kuelewa, akaambia mimi sijafanya kosa lolote hapa, ninayofanya mimi ni mambo yanayonihusu mimi. Sasa kama na ninyi mnaweza fanyeni, lakini mimi siibi hapa, sijaenda sehemu yoyote kwenda kuiba. Lakini sasa wapambe wake pale wakamwambia, bosi, chora dunia nyingine, sisi tuondoke tuhamie kwenye dunia yetu peke yetu bwana. Yani ukiwa mjinga unakuwa unazungukwa na wajinga. Imagine hao wanamshauri hivyo. Sasa bwana jamaa kosa alilofanya akachola ile ship ya aliens, yani ile spaceship ya aliens bwana. Ghafla likatokea pale pale bwana, na aliens wale watatu wale wakashuka pale wakiwa na hasira kweli kweli, na kuambia kwamba ni nani aliyetuleta hapa duniani? Akasema tunahitaji kifaa chetu, nani amechukua kifaa chetu? Oya, muda huo watu wakashtuka kweli kweli kuona Kipara amechola kifaru cha kivita yani. Na hicho kifaru alikichola kiwe kimetengenezwa kwa dhahabu. Oya, huyu jamaa alikuwa na kufuru kweli kweli. Akawa ameingia ndani yeye pamoja na wasaidizi wake, na akawa ameweka ule mtungi wa kushutia kwa wale polisi pamoja na wale aliens ili awapoteze wote pale. Lakini wale aliens walikuwa na nguvu kweli, yani ukiangalia mikia yao, mkia kwanza mrefu utafikiri kamba ya Manila. Wakaanza kuvuta ule mkonga bwana wa ile dude lile na kuanza kugeuza kuingia kule ndani ili uweze kuwabutua wenyewe bwana. Baadaye wakamchomoa Kipala na kuanza kumtandika pale kwa ajili ya adhabu ya kile alichokifanya. Akamwambia tupe kifaa chetu. Sasa mmoja ya wale wanaume aliens akawa amekasirika kweli kweli baada ya kuona kifaa chao kimebadilishwa ili kiweze kuonekana kama peni ya kawaida. Akamwambia Kipara kwamba oya, nakuua hapa hapa, naomba unipe majibu. Ni nini umefanyia kifaa changu? Lakini bahati nzuri Juan alikuwepo maeneo yale, akamwambia tafadhali msimdhuru huyo jamaa. Mimi ndiye niliyekibadilisha kifaa chenu ili kionekane sawa na pencil niweze kukitumia katika kazi zangu za kuchora. Sasa wale alien wakawa wamefurahishwa sana na ukweli wa bwana Juan na kumwambia kwamba wewe ni mtu mwema sana, hatujai kuona watu kama hawa. Akasema duniani pamoja na duniani yetu sisi tunakotoka kuna watu wanaofanana sana. Kuna waongo, kuna watu honest, kuna watu wazuri kama wewe. Na huku kwenu kumbe mko hivyo hivyo nadhani. Huyu ni mbaya, wewe ni mzuri. Sasa bwana, aliens wakawaaga pale na kusema sisi tunaomba tunaondoka sasa, tunarudi duniani kwetu. Lakini kabla hawajaondoka, Juan akawaomba ombi la mwisho kabisa. Akasema tafadhali, kabla mjaondoka, tunaomba mtusaidie kurudisha kila kitu kama ambavyo kilikuwa awali. Yaani vitu vyote ambavyo vimefanyika kwa kutumia kifaa chenu virudi kama ambavyo vilikuwa hapo mwanzo. Kweli bwana, wale aliens wakakubali bwana. Wakarudisha kila kitu kama ambavyo kilitakiwa kuwa, ambavyo kilikuwepo pale mwanzo. Yaani nikisema kila kitu maana yake ni kila kitu, hadi macho ya Tian yakarudi kuwa kama ambavyo yalikuwa, hadi nguo ambazo Kipala pamoja na wasaidizi wake walikuwa wamezivaa, kwa sababu walizichora tu zile nguo zikawavuka pale, wapuuzi hao wakawa uchi bwana. Sasa aliens wakiwepo pale walikosea kitu kimoja bwana, kumbe hadi ile usafiri wao na wenyewe ulikuwa umerudishwa walivyokuwa wana rewind kila kitu bwana. Lakini bahati mbaya ni kwamba polisi na hadi helikopta za polisi zikawa zinakuja pale. Sasa ikabidi wafanye mpango wa kuondoka, wakawachanganya watu pale kwa spidi ya maana yani, wakapotea. Lakini sasa polisi wakamkamata Kipala pamoja na wenzie kwa kosa moja kubwa la kumteka yule malkia yule ambaye alikuwa yuko stejini na wenzie. Walimteka kwa pointi hiyo, manake alikuwa anataka kumlazimisha kumuoa, wakawa wameenda naye. Mke wa Kipala ambaye ndo ex girlfriend wa Juan naye akawa amekuja kwa Juan na kumuomba msamaha, kumwambia tafadhali naomba unisamehe, sikujua kabisa kwamba kulikuwa kuna kamera ambayo mume wangu aliiweka kwenye nguo yangu, naomba unisamehe sana sana. Na kweli maisha yalirudi kama kawaida. Kama ambavyo bwana Juan alikuwa maskini, akarudi kule kule na kuanza kurudi mtaani. Hakuna mtu anayenunua tena painting zake, hakuna mtu anayefurahia kazi zake kwa sababu kashakuwa maskini tena. Jamani, nani atakayefurahia kazi zake? Lakini bahati nzuri ni kwamba Tian, yani yule kipofu, alifanikiwa kufungua saluni yake mwenyewe. Na baada ya kufanikiwa kufungua saluni yake mwenyewe, wakawa wameoana yeye na Juan, na sasa wana mtoto na maisha yanaenda kama kawaida. Sasa kama umefika mpaka hapa, oya, ninawaletea mchongo. Timu yangu pamoja na mimi tumeanza kutengeneza filamu ambazo zitakuwa zinaruka kwenye chaneli yetu nyingine mpya, na hizi ni filamu za Bongo Movie au vipi? Najua mtafurahia sana stori zetu. Na sasa tuna filamu ambayo inaitwa Dada Poa, inaruka sasa kwenye chaneli yetu ya Mimosa Studios, na tutawalekea na nitawawekea link hapo chini ili muende mkaangalie movie zetu na mtuambie mnaionaje filamu yetu ya Dada Poa au vipi? Kama mnaendelea kufurahia chaneli yetu, basi usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kucomment hapo chini. Oya, ninawapenda kinoma noma.